Hivi ulikuwa unafahamu pembeni ya uwanja mpya wa ndege kuna viwanja vya makazi na biashara? Kama jibu ni ndio, sasa unaweza kumiliki kiwanja kilichopimwa kutoka Urio Real Estate na chenye hati cha mita 20 kwa 30 kwa shilingi milioni 3 tu. Yes, ni Urio Real Estate. Hawa ni mabingwa wa kuuza viwanja. Wanapatikana Victoria, njia panda Nzuguni, mkoani Dodoma. Wanakuhakikishia umiliki wa kiwanja bila shida yoyote ile. Usiumize tena kichwa kutafuta kiwanja. Wasiliana na Urio Estate kupitia namba 0754 299751 au 0713 238822. Karibu sana Urio Real Estate kwa viwanja bora.
Polisi za kuimarisha usalama zinaendelea. Lakini hata hivyo, nisikitike tu kwamba tuna tukio moja la ajali katika mkoa wetu wa Morogoro ambalo linamhusisha mwanatasnia ya habari. Hili ni tukio la ajali ya gari kuacha njia na kupinduka na kusababisha kifo na uharibifu kwa gari lenyewe. Kwamba mnamo tarehe 20 mwezi wa 4 mwaka huu 2023 majira ya usiku huko katika eneo la Mkambarani, kata ya Kingolwira, wilaya ya na mkoa wa Morogoro, kwenye barabara hii inayotoka Dar es Salaam kuja Morogoro, gari lenye namba za usajili T 204 DNX aina ya Toyota IST. Hii ilikuwa inatokea upande wa Morogoro kuelekea Mkambarani, ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Victor Hamza, ana umri wa miaka 41. Yeye huyu ni mfanyakazi wa Abood Media, yani mwandishi wa habari, na ni mkazi wa Mkambarani. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe kwenye gari. Wakati anaendesha gari hilo liliweza kuacha njia umbali wa zaidi ya mita 100 kutoka barabara kuu na kisha kupinduka, kubiringita na kusababisha kifo chake mwenyewe dereva kwenye eneo hilo la ajali. Kwa sasa mwili wa marehemu umehifadhiwa pale hospitalini kwa ajili ya shughuli zingine za kiuchunguzi. Lakini chanzo cha ajali, baada ya kuwa tumekagua eneo la ajali pale, tunaona kwamba ni mwendo kasi ambao ulipelekea kushindwa kulimudu gari na kuacha njia na kupinduka umbali ambao nimeusema mita 100. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa madereva kuzingatia sheria za usalama barabarani wanapokuwa wanaendesha vyombo vya moto hivi, kwa sababu tukishindwa kuzingatia tu madhara yake yanakuwa ni makubwa kama hivi. Kwa hiyo jeshi la polisi pia, kwa sababu sisi ni wadau wa au waandishi wa habari wenzetu, labda kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi na kwa niaba ya jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, napenda kutoa tu pole kwa ndugu na jamaa marafiki wa marehemu ambaye amepoteza maisha na kwa uongozi wa Abood Media na chama cha waandishi wa habari mkoani Morogoro.